Godfrey Ruhusa. Bwana wewe, mimi nina amani na nina raha kwa sababu mwanangu tulivyotoka juzi na tulivyoingia leo, kiukweli tuliogopa kwanza, kwa sababu lile goli lilivyopigwa tukasinyaa kidogo, tukajua mambo ndio yashakuwa mabaya, lakini kwa uwezo alioonyesha Ateba kutuletea lile goli, kwa ukweli limeturudisha mchezoni, tukafanya mambo. Ujue sisi Shemaloni anatuumiza sana, anatuumiza sana sisi mashabiki wa Simba tunaumia sana. Yaani kuna mechi ambayo ni ya tatu anatupotezea mipango kama ile ile, na sijui kocha anamwamini vipi yule kijana, anatuumiza mwanangu. Sisi tunafurahi kwa sababu tushafuzu kwenda robo na tuna matumaini tutaenda kufanya vizuri. Wapo wenzetu tunawaombea mabaya, hawawezi wakaenda, si baadaye saa 4 huo ni muda wa kanukuleta baba, kanukuleta. Bwana, sisi tunafanya kazi, sisi tunafanya, yani sisi tunafanya kazi alafu hatitumii kanukuleta. Mimi wananiita Mgosi AK Msambaa. Oh, nimemaliza baba.
Mua kutoka Kigoma, Sega moja. Watu kama kwao, kwao kama kwetu.
Bwana Ateba namshukuru Mungu kwa kweli kwa yule bonge moja la steka, kwa sababu anaweza akaamua maamuzi muda wowote. Kiujumla watu walimuogopa Ateba. Ateba anafanya nini? Ateba mbona anakuwa mpumbavu sijui nini? Lakini bwana Mungu kumbe yeye anajua anachokifanya. Amefanya vizuri, ameweka goli, tumepata sare, kweli inatuvusha kwenda ng'ambo. Bado tunawatarajia wapinzani wetu watakachokifanya baadaye. Sisi tuko pamoja nao. Hapa tunajua Kariakoo sasa hivi kanukuleta zinaendelea na zinazidi kuisha madukani na watazidi kuziongeza, wazidi kuzimaliza. Bado ujue mimi bado natengeneza timu. Yaani bado natengeneza timu. Kwa hiyo bwana, robo finali tumeingia na natengeneza timu. Wapi? Wapi? Wapi?
Sikiliza, mpira wa leo ulikuwa mpira mzuri. Wale jamaa walikuwa wamejiandaa kwa counter attack kipindi cha kwanza. Kocha apewe maua yake kwa sababu aligundua.